Online TV.
Zangu, ilani yetu ya uchaguzi hii hapa. Ilani yetu ya uchaguzi inazungumza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza inazungumza uhuru. Jambo la pili inazungumza haki. Na jambo la tatu inazungumza maendeleo ya watu. Tunazungumza uhuru wa wananchi wa kutoa maoni yao, wa kusema, wa kukosoa viongozi inapobidi kukosoa, wa kuchagua viongozi wao wanaowataka. Tunataka uhuru wa vyombo vya habari ili vyombo vyetu vya habari vieleze ukweli wa nchi yetu, vieleze machungu yetu, vieleze matatizo ya maisha yetu. Tunataka uhuru wa bunge letu ili wabunge wetu watusemee badala ya kuzibwa midomo na kutishwa na kupigwa. Bila uhuru wa watu kusema maneno yao ya moyoni, kuamua mambo yao wenyewe, hakuna maendeleo. Hakuna. Na aliyesema hayo sio Tundu Lissu, aliyesema hayo ni baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Sasa nina maneno yake nataka niyasome yanayohusu hii habari ya uhuru. Mnanipata? Yako kwenye simu, kwani nimekuja na simu, nataka niyasome maneno ya baba wa taifa. Baba wa taifa alisema maneno haya, na aliyesema mwaka 95 wakati tunachagua rais wa kwanza wa vyama vingi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 95. Alisema hivi: juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo katika nchi ambayo hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wana hofu. Nchi ya namna hiyo huwezi kusema ina maendeleo. Nchi haina uhuru wa watu, huwezi ukasema nchi hiyo ina maendeleo. Sasa maneno hayo ya baba wa taifa, uhuru, kama hakuna uhuru hakuna maendeleo. Kwenye hii miaka Bariadi mpo? Bariadi mpo? Asante, hiyo imekaa vizuri. Hiyo imekaa vizuri, sawa? Sasa ndugu zangu, leo ni tarehe 15. Tarehe 28, wiki mbili zijazo, hata wiki mbili hazifiki. Tarehe 28 tunaenda kupiga kura, sawa sawa? Tunaenda kupiga kura ambayo hatujawahi kupiga maisha yetu yote. Tunaenda kupiga kura, tunaenda kupiga kura ya kuiondoa CCM madarakani nchi nzima. Na tunaenda kupiga kura ya kumpakia Magufuli kwenye ndege na kumrudisha kwake Chato. Sasa naomba tuelewane. Ilani yetu ya Chadema ya uchaguzi mkuu huu inazungumzia mambo makuu matatu. Inazungumzia uhuru, haki Na maendeleo ya watu. Naomba niyaelezee kwa kifupi. Sisi hatutawaliwi tena na wazungu, au sio? Nyie watu wa Simiyu, nyie Wasukuma, nyie Wasukuma ni wafugaji, ni wafugaji, au nakosea? Ukanda wote kuanzia Meatu, Maswa, Itilima, Kisesa, Bariadi, Busega ni ukanda unaopakana na Serengeti, au nakosea? Hii miaka 5 ya Magufuli na waziri wake Mpina, ni Wasukuma wangapi mmefilisiwa mifugo yenu na CCM? Ni wangapi? Ni wangapi ambao walikuwa matajiri wa mifugo? Na utajiri wa mifugo ni sawa na utajiri mwingine wowote. Sawa sawa. Wao wana magari, nyie mna mifugo. Wao wana mapesa kwenye mabenki, nyie mna ng'ombe.
Tusisitize vyama vyetu kupeleka mawakala wazalendo, mawakala wa kweli, mawakala wanaothamini kura inayopigwa na mwananchi, mawakala ambao wapo kwa maslahi ya nchi yetu, wakaifanye kazi ya kulinda kura zetu. Wale wanaosema tuingie barabarani, nataka niwaambieni, tunao muda wa kufanya kazi, tunao muda wa kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji, tunao muda wa kulinda amani na mshikamano wetu. Hatuna muda wa kuingia barabarani kwa mambo yanayotengenezwa. Mpaka sasa nchi yetu iko salama kwa mujibu wa taarifa za serikali, na mpaka sasa chama chetu kinaendelea vizuri kwa mujibu wa msemaji wa chama chetu Comrade Polepole. Hatuna mashaka, hatuna wasiwasi kwamba kwa usalama wa raia na mali zao na usalama wa nchi yetu pamoja na uhakika wa maandalizi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi kitainuka kidedea katika uchaguzi wa mwaka huu. Na nataka niwaambieni ndugu waandishi wa habari, tunao uzoefu wa kuwashinda watu hawa. Tunao uzoefu wa kuwashinda, tunao uwezo wa kuwashinda, tuko tayari kuwashinda, hatuna mashaka tutashinda, kwa sababu Watanzania tunayo namna bora ya kuwaomba ridhaa yao, na kwa kweli tunaamini Watanzania wanaijua kazi tuliyoifanya, wanajua ni wapi tunaelekea, na hatuna mashaka watatuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka huu. Tunaye mgombea anayekubalika, tunayo ilani iliyobeba matakwa ya Watanzania, tunayo mikakati bora ya kuomba kura kwa Watanzania. Tumeifanya kazi tuliyotumwa na Watanzania miaka 5 pasina wasiwasi wowote, na tunaamini kwa ridhaa yao na uamuzi wao Watanzania wataendelea kutuchagua na kutupa nafasi ya kuongoza nchi hii. Ndugu zangu, siasa za mwaka huu zimejaa kejeli, zimejaa vijembe na uchochezi wa aina nyingi sana. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeamua kujikita katika kuomba kura, tumeamua kujikita katika kulinda amani na usalama wetu, tumeamua kujikita katika kuheshimu sheria na maadili ya uchaguzi, kwa sababu tunaamini kuwa juu ya sheria sio ujanja, ni upuuzi. Na kwa sababu sisi ni chama kinachoongoza serikali, ni chama kilichotafuta uhuru wa nchi hii, ni chama ambacho kinakusanya na kutumia kodi za nchi hii kwa maslahi ya watu wote, ni chama ambacho kinalinda amani ya nchi hii, hatuwezi kuwa wa kwanza kuvuruga amani ya nchi yetu. Na hiyo ni ishara kwamba hata wale wanaofanya tunawapa tahadhari kwamba ni muhimu sana kwa maslahi ya nchi yetu tuweze kuzingatia mambo hayo. Ndugu zangu, ndugu viongozi, ndugu wananchi, nataka pia nikamilishe mazungumzo yangu ya leo kwa kuwasihi vijana. Mwalimu Nyerere aliamini katika umoja, aliamini katika mshikamano wa taifa, aliamini katika uhuru wa kujiamulia, aliamini katika kulinda rasilimali za nchi yetu kwa faida ya wote. Tarehe 28 ikawe ni siku ya kuchagua, isiwe ni siku ya kwenda kutugawa katika makabila yetu, isiwe ni siku ya kwenda kutugawa katika mikoa yetu na kanda, isiwe ni siku ya kwenda kutugawa kwa walio juu na walio chini, isiwe ni siku ambayo inakwenda kuvunja umoja na mshikamano wetu, na isiwe ni siku ambayo itakwenda kuchochea machafuko ndani ya nchi yetu. Ikawe ni siku ya kwenda kuamua aina ya rais tunayemtaka, aina ya amiri jeshi tunayemtaka, aina ya mkuu wa nchi tunayemtaka. Lakini pia ikawe ni siku ambayo itakwenda kuamua aina ya uwakilishi bora na wenye ilani bora ambayo inatekelezeka kwa maslahi ya watu wote. Nawasihi sana vijana, umoja na mshikamano wetu kabla, ndani na baada ya uchaguzi ni kitu muhimu sana katika uchaguzi wa mwaka huu. Tutakapoingia kwenye machafuko, wahanga wa machafuko ni vijana. Nchi itakapoyumba kiuchumi, wahanga wa kuyumba kiuchumi ni vijana. Tutakapoingia katika uhasama, wahanga wa uhasama ni vijana, maana sisi ndio watafutaji. Tukienda kwenye maeneo ambayo tumeshamwaga sumu ya chuki, sisi ndio tutakwama kufanya shughuli kwenye maeneo hayo. Tukienda kwenye maeneo ambayo uchumi umeharibika kwa sababu ya machafuko ya kisiasa, sisi ndio tutakuwa wahanga wa mambo hayo. Nataka niwasihi ndugu zangu, nguvu yako itumie kwenye kura yako. Usitumie nguvu yako kwa ajili ya maandamano, usitumie nguvu yako kwa ajili ya kukashifu mtu, usitumie nguvu yako kwa ajili ya kukejeli mtu. Itumie nguvu yako kupiga kura yako. Na nataka niwakumbushe vijana, katika wiki mbili hizi zilizobaki, vijana wote kuanzia mashinani, matawini, katani, mawilayani, tujitokeze kwa wingi katika mikutano na tujitokeze kwa wingi kuendelea kuwasikiliza wagombea wa vyama vyote.
Na mwisho tarehe 28 twende tukapige kura. Tupige kura kuchagua viongozi wetu. Usikubali kutumika, badala yake itumie kura yako kuamua hatima ya nchi yako. Na nataka niwasisitize vijana wa Tanzania, tunaye rais ambaye sisi wote tumeona kazi yake. Tunaye rais ambaye tumeuona msimamo wake. Watu walikuwa wamezoea nchi hii ikishinikizwa inakubali, ikitishwa inatishika. Leo tuna rais ambaye hatishiki. Rais ambaye anaheshimu sheria za nchi yetu, anaheshimu katiba yetu na anaheshimu matakwa na matarajio ya raia wake. Tunaye rais ambaye mguso wa maendeleo aliyoyaleta umemgusa kila mtu. Ukienda kwenye afya unaguswa, ukienda kwenye miundombinu unaguswa, ukienda kwenye uchumi unaguswa, ukienda kwenye diplomasia unaguswa. Rais aliyeleta heshima ya nchi yetu. Kwa kipindi cha miaka 5 diplomasia ya nchi yetu imekuwa, na sisi wote ni mashahidi. Na nchi zote kubwa mpaka sasa, kama diplomasia yetu ingeyumba, maana yake kuna nchi zingefunga ubalozi Tanzania. Lakini badala ya kufunga ubalozi, wameendelea kufungua balozi mpya na mpya na mpya katika nchi yetu. Ni kwa sababu nchi yetu inaaminika, inaheshimika, inathaminika na inatambulika katika mchango wake wa maendeleo ya dunia nzima. Kwa hiyo nataka niwasihi ndugu zangu, tunaye mtu makini. Nikuombe sana Mtanzania, tarehe 28 Mungu akikubariki uzima, nenda kamchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu kwa awamu nyingine. Tutakuwa tumechagua maendeleo, tutakuwa tumechagua umoja, tumechagua mshikamano, tumechagua dira ya kweli ya maendeleo ya nchi yetu, tumechagua ulinzi wa rasilimali yetu, tutakuwa tumechagua heshima yetu kidiplomasia, na tutakuwa tumechagua utawala wa sheria na utawala wa uhuru, haki na maendeleo ya kweli kwa watu wote. Baada ya maelezo hayo, ndugu zangu,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.